Bana, hapa nilipo ni Bandari Salama, Dar es Salaam, ambapo asubuhi ya leo kikosi cha Simba kinaanza safari kutoka Dar es Salaam kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa pale kutazama namna ambavyo ligi kuu ya NBC inapigwa kwenye visiwa vya Zanzibar, mchezo ambao unamkutanisha Simba dhidi ya Azam FC. Na nyuma yangu ni utaratibu ambao unaanza wa abiria kuingia kwenye boti kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Zanzibar, na tayari kikosi cha Simba kipo hapa. Tutazama namna ambavyo timu inaanza safari kuelekea pale Zanzibar na kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Karibu sana, mimi naitwa Diego, hii ni Mpenja TV. Tuko hapa kwa matukio yote yanayojiri wakati ambapo Simba inaanza safari ya kuelekea Zanzibar. Karibu sana. Nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji wa kwanza ambaye anafika hapa. Coach Suleiman Matola pamoja na mwalimu wa kikosi cha Simba, coach mkuu Fadlu Davids yuko hapa pia. Staff wa benchi la ufundi, kocha wa makipa Wayne Sandilands yuko hapa, kocha wa viungo pamoja na fitness coach pia akiwa hapa. Nyuma yake namuona mchezaji Lionel Ateba, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia performance yake kwa sasa tangu amejiunga na Simba Sports Club. Kwenye mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika alifanikiwa kuingia kambani kwa ya goli la pili baada ya Kibu Dennis Prosper. Ali Salum Katoro golikipa huyu wa Simba Sports Club, Fabrice Luamba Ngoma, Musa Kamara Pinpin yuko hapa pia, miongoni mwa wachezaji ambao wamesil nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Edwin Balua, Kibu Dennis Prosper, Kibu Mkandaji na yuko hapa, Jean Charles Ahoua, Karabu Shamoh yuko hapa, Kelvin Kijiri fullback ya mpira hiyo. Namuona pia SGR Joshua Mutale, nyota wa kimataifa wa Zambia, Augustine Okejepha, Jagwa pia yuko, Awesu Awesu miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaelekea pale Zanzibar. Shemalon Fondo Wall of Jericho akiwa ameambatana na Valentin Nouma, ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wanaanza safari ya kuelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Azam FC. Joshua, namuona pia hapa Steve Mukwala, Shomari Salum Kapombe, Valentino Mashaka Mashaka, Abdurazak Hamza pia yuko hapa, miongoni mwa vijana wa Kitanzania wanaofanya vizuri kwenye mchezo wa michezo ambayo Simba wamecheza hivi karibuni. Debora Fernandes Mavambo yuko hapa pamoja na staffs wa bench la ufundi. Namuona pia mwenyekiti wa Simba wa zamani Hassan Dalali na akiwa kule taratibu na akiwa anaingia kwenye boti. Mwenyekiti wa zamani wa Simba huyo Hassan Dalali yuko hapa anaambatana na kikosi cha Simba kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC. Ni Mzizima Dabi ambayo inakwenda kupigwa visiwani Zanzibar, na wa mwisho kuingia ni Shomari Salum Kapombe, Moro Finest huyo. Umeshuhudia namna ambavyo kikosi cha Simba kimeingia kwenye boti kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale visiwani Zanzibar. Na huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambayo inamkutanisha Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye dimba la Amaan Complex. Kila kitu kipo murwa, Azam FC wameshatangulia na leo ni Simba Sports Club ambao wanaanza safari ya asubuhi ya leo Dar es Salaam kuelekea pale visiwani Zanzibar kumenyana na Azam FC. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na GSM Water. Boss kasema kata kiu kupitia maji ya GSM. Tayari tushakata kiu na tunakupa ripoti safi kutokea hapa Bandari Salama. Pasina kuwasahau ndugu zetu wa karibu wa nguvu Betika, kupitia shilingi 1000 kupata nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi tatu na kuwa mmoja wa washindi watakaoingia kwenye kupata tiketi za VIP za michezo ya ligi kuu ya NBC. Kwa heri.